رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. نحمدك اللهم يا من أصفيت من عبادك المؤمنين من وفقته للتفقه في الدين، ونشكرك على ما علمت وهديت وقومت، والصلاة والسلام على الصادق الأمين سيدنا محمد وعلى آله سفن النجاة وأصحابه الهداة. أما بعد، اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Katika darsa yetu ya jana tulisoma zile shurutul qasri. Insha Allah leo tutasoma shurutu sihhati aljumua, na kabla ya kusoma turejeleeni za jana ndio tuendelee mbele.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul qasri, sharti za kukusuru, sab'atun ni saba. An yakuna safaruhu, iwe safari yake, marhalataini, ni marhala mawili, wa an yakuna, na iwe, mubahan, ni halali, wal ilmu, na kujua, bijawazi alqasri, kwa kufaa kusuru, wa niyatul qasri, na nia ya kusuru, inda al-ihrami, wakati wa kuhimia safari, wa an takuna salatu, na iwe swala, rubaiyatan, ni rakaa nne, wa dawamu safari, na kudumu safari, ila tamamiha, mpaka kutimia swala, wa an la yaqtadiya, na wala asifuate, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza, fi juz'in, katika kifungu, min salati, kutokana na swala yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sihhati aljumuati, sharti za kuswihi Ijumaa, sittatun ni sita. Antakuna kulluha, ni iwe Ijumaa yote, ni iwe swala yote, fi wakti dhuhuri, ni katika wakati wa dhuhuri. Wa antuqama, na isimamishwe, fi khuttati albaladi, katika ramani ya mji. Wa antusalla jama'atan, na iswaliwe hali ya kuwa ni jamaa. Wa an yakunu 40, na wawe 40, ahraran, waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobalighi, mustautinina, wakaazi wa mji. Wa an la tasbiqaha, na isitangulie hiyo, wala tuqarinaha, wala isikutane nayo, jumuatun, ijumaa nyingine, fi dhalika albaladi, katika mji huo. Wa an yataqaddamaha, na itangulie hiyo swala, khutbatani, khutba mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu sihhati aljumuati, sharti za kusihi Ijumaa, sittatun ni sita.
Antakuna kulluha, ni iwe swala yote, fi wakti dhuhuri, ni katika wakati wa dhuhuri. Wa antuqama, na isimamishwe, fi khutati albaladi, katika ramani ya mji. Wa antusalla jamaatan, na iswaliwe hali ya kuwa ni jamaa. Wa an yakunu 40, na wawe ni watu 40, ahraran, waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobalighi, mustautinina, wakaazi wa mji. Wa alla tasbiqaha, na isitangulie hiyo, wala tuqarinaha, wala kukutana nayo, jumuatun, ijumaa, fi dhalika albaladi, katika mji huo. Wa an yataqaddamaha, na itangulie hiyo swala, khutbatani, khutba mbili. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul jumuati, sharti za Ijumaa, sitatun ni sita. An takuna kulluha, iwe swala yote, fi waqti dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri. Wa an tuqama, na isimamishwe, fi khutbati albaladi, katika ramani ya mji. Wa an tusalla, na iswaliwe, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Wa an yakunu, na wawe, 40, watu 40, ahraran, waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobalighi, mustawina, wakazi wa mji. Wa an la tasbiqaha, na wala isitangulie, wala tuqarinaha, wala isikutane nayo, jumaatun, jumaa nyingine, tilka albaladi, katika mji huo. Wa an yataqaddamaha, na itangulie swala, khutbatani, khutba mbili.
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul jumuati, sharti za kusihi Ijumaa, sitatun ni sita. An takuna kulluha, iwe swala yote, fi waqti dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri. Wa an tuqama, na isimamishwe, fi khitati albaladi, katika ramani ya mji. Wa an tusalla, na iswaliwe, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Wa an yakunu, na wawe, 40, ahraran, waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobalighi, mustatiina, wakazi wa mji. Wala tasbiqaha, na wala isitangulie, wala tuqarinaha, wala isikutane nayo, jumaatun, jumaa nyingine, fi tilka albaladi, katika mji huo. Wa an yataqaddamaha, na itangulie hiyo swala, khutbatani, khutba mbili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu ljumuati au shurutu sihhati ljumuati, sharti za kusihi Ijumaa sittatun ni sita. Sittatun ni sita. Swala ya Ijumaa ili swihi kuna sharti ngapi? Sita. Ikikosekana moja kati ya hizi sharti sita, swala ya Ijumaa haitoswihi. Tukisema swala ya Ijumaa haikuswihi, yamaanisha watu wataswalia dhuhuri raka ngapi? Raka nne. Kwa sababu ili Ijumaa iswihi na muweze kuswali raka mbili, lazima haya mambo sita yawe yamepatikana. La kwanza, antakuna kulluha, iwe yote, fi wakati dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri. Swala yote ya Ijumaa yatakikaniwa iswaliwe katika wakati wa dhuhuri. Na tukisema swala ya Ijumaa tumaanisha pamoja na khutba zake, yani kuanzia khutba mpaka swala zote zifanyike ndani ya wakati wa nini? Wa dhuhuri. Na wakati wa dhuhuri waanzia wakati gani? Min zawali shams, si ndio? Jua kupinduka, ila maswiri mithlahu, si ndio? Mpaka kivuli cha mtu kiwe nini? Kiwe mfano wake. Ghaira dhilli listiwai, tena isiyokuwa kile kivuli cha nini? Kivuli cha istiwa. Ikiwa mathalan, kwa mfano, khatibu atatoa khutba mpaka atatoa khutba kuanzia Ijumaa ilipoingia, kuanzia zawalu shams, akazungumza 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 mpaka wakati wa dhuhuri ukatoka, mpaka yani ikapita ule wakati wa masiru dhilli shay'i mithlahu.
Tofahamiana? Ina maana hiyo swala kwa siku hiyo watu wataswali rakaa 4 kwa nia ya kwamba nini? Ni ya dhuhuri, si Ijumaa tena. Sharti ya swala ya Ijumaa ni khutba mbili na swala rakaa mbili, zote ziingie ndani ya wakati wa Ijumaa, kuanzia zawalu shamsi mpaka kabla ya jua kupinduka, ile kufika ile masiru dhilli kulli shay'in mithlahu, kabla ya kufika wakati huo watu wawe tayari wameswali swala ya Ijumaa. Sio kama imefahamika? Naam. Imamu ametoa khutba. Tupigeni mfano wetu sisi, sisemi kwamba ndivyo ilivyo, lakini mimi napiga mfano ili tuelewane kwa ukaribu. Imamu ametoa khutba kuanzia saa 7, amezungumza na dhuhuri tujalie yamalizika saa 8:15 kwa mfano, na robo ndio masiru dhilli kulli shay'in mithlahu. Ametoa khutba mpaka na swala tujalie zile rakaa 2 dakika 5. Ametoa khutba mpaka ikafika saa 8:12 ndio yamaliza khutba yake. Ina maana mpaka kutoka dhuhuri tumebakisha dakika ngapi? Tumesha dakika 3. Na sisi tumesema ile Ijumaa rakaa 2 zitaka dakika ngapi? Dakika 5, si ndio? Itabidi kuswali salatu dhuhuri kwa sababu wakati ulioko hautoshi hizo rakaa 2 kuingia ndani au swala kuswaliwa ndani yake. Mko hadhir mashekh? Sio kama tumeeleweka hii, antakuna kulluha fi waqti dhuhuri. Ya pili, wa an tuqama fi khutwati albalad, kwani imeandikwa khitwa, si ndio? Kwani ni khitwa hapa kwangu ameandika khutwa, lakini tafsiri yake ni ramani. Wa antuqama, na isimamishwe Ijumaa fi khutwati albaladi, katika ramani ya mji. Ramani ya mji wanakusudia ni mahali ambapo watu wameamua kuishi, ni mjini kwao, watu wamejenga majumba ya kuishi. Hayo majumba yawe yamejengwa na bloki, yawe yamejengwa na udongo, yawe yamejengwa na makuti, yawe yamejengwa na nyasi. Tufahamiana, kama vile vijumba vya Orma kule kwetu, vile vijumba vya Orma vile vya dori vile, si ndio? Vimetengenezwa na nini? Na nyasi. Maadamu pale mahali wenyewe wameamua ni mahali pa kuishi, wamejenga kwa namna hiyo, hiyo yahesabiwa ndio khutwatul balad, ndio ramani ya mji. Ijumaa itasimamishwa ikiwa idadi imekamilika kama tutakavyozungumza. Naeleweka maneno? Ziwe nyumba za bloki, ziwe ni nyumba za udongo, ziwe ni nyumba za makuti, ziwe ni nyumba za nyasi, na tuongeze ziwe nyumba za mabamba. Kwa mfano watu wa Nairobi kina Abdul Latif kule kwao muna Kibera, si ndio? Si mabamba kule tuwe na mabamba Kibra, vijumba vingi mabamba matupu, lakini ni mahali watu wamejenga wenyewe waishi. Au kwa Mombasa nenda kama Moroto, hamkujui hapa Chuda kuna sehemu inaitwa Moroto, dhahiri utaona kwamba watu waishi kwenye vijumba sampuli kama hiyo. Maadamu watu wamejenga ni mahali waishi, hesabu ikifika kama tutakavyozungumza, wataswali Ijumaa. Hadhiri ya shabab. Ama ikiwa ni mahali watu hawakufanya ni mji, mahali watu wamefunga mahema, mahali watu wameweka wenyewe, moja mahema, nani ajui hema hapa? Kuna mtu ambaye shughuli Mungu watatu hajui hema au hajaona hema au sio? Ni haya kama hujui. Haya sote tutajua inshallah. Ikiwa watu wameweka ni mahema, mahema si mahali pa kuishi, sawa, kwa sababu hema Watu wa ile miti yake walifunga, waendelea na safari. Kwa hivyo watu wamefunga wenyewe ni mahema, hata kama wako hapo mahali, lakini huo si mji. Tufahamiana, mahali ambapo ni mji watu hufanya nini? Hujenga hema, waweza ukalifungua ukaliweka juu ya kipando chako au ukalitia kwenye gari ukaenda. Kwa hivyo mahali watu wakifunga mahema, hata kama wamezidi ile idadi, mahali kama pale hapa hakuna Ijumaa kwa sababu sio khutatil balad. Tuko hadhir mashekhe. Sasa hawa watu watafanya nini? Wataswali Ijumaa wapi? Hawa watu wataswali Ijumaa pale mahali ambapo ni karibu kwao wanaposikia mwadhini. Sisi tuko hapa tumefunga mahema yetu. Ikifika swala ya Ijumaa twasikia adhana upande huu, twasikia adhana upande huu. Ina maana ni sehemu mbili watu wafanye nini? Waswali Ijumaa. Sisi Ijumaa itatulazimu tukaswali ile sehemu ambayo ni karibu na mahema yetu. Kwa hiyo ikiwa sehemu ya karibu ni huku, tutakwenda kuswali huku. Sisi tukitaka kuswali Ijumaa kivyetu ni mpaka tufanye nini? Tujenge pale mahali pawe ni nini? Ni mji, ndio tutaswali Ijumaa kwetu. Vijana mwenelewa maneno yangu? Naam. Faraji, uko hapa? Hiyo ndio sharti ya pili. Na tumesema hata kama watu wa mahema wataketi muda, maadamu ni mahema si majumba. Sawa, wameketi wenyewe ni miezi mitatu, ni miezi minne, ni miezi sita, si bado ni mahema yao wamefunga, bado Ijumaa itawalazimu wakaswali pale wanaposikia adhana kwa karibu yao. Sharti ya tatu, wa an tusalla jamaatan, na iswaliwe jamaa. Wa an tusalla jamaatan, sharti ya tatu, hii Ijumaa iswaliwe jamaa, iswaliwe hali ya kuwa ni jamaa. Wa an tusalla, na iswaliwe jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Raka ya kwanza iswaliwe hali ya kuwa ni jamaa, yani swala ya Ijumaa. Kwa mfano, lau imamu amepiga salamu au amepiga takbira, Allahu akbar, takbiratul ihram, sote tukafunga swala Allahu akbar, tukaiswali ile raka ya kwanza jamaatan, Ijumaa ishapita. Hata kama baada ya raka ya kwanza kila mtu ataswali kivyake apige salamu, almuhimu ni raka ya kwanza hiyo imeswaliwa kwa nini? Kwa jamaa. Narejelea, wa an tusalla jamaatan, katika swala ya Ijumaa hiyo jamaa ni ile raka ya kwanza ile iwe imepata nini? Imepata jamaa, raka ya kwanza. Kisha baada ya raka ya kwanza hata kila mtu akajiswalia peke yake haidhuru. Almuhimu ni ile raka ya kwanza ipate nini? Ipate jamaa dhahiri. Na jamaa yenyewe wa an yakunu 40, wawe ni watu 40, ahraran, hali ya kuwa ni waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobalighi, mustautinina, wakazi wa mji. Wa an yakunu, wawe hao watu wawe hao jamaa 40, wawe ni watu wangapi? Wakipungua 40 hakuna Ijumaa tena. Ahraran, wawe ni waungwana, watu 40 wako lakini ni watumwa, au waungwana ni 20, watumwa ni 20, hakuna nini? Hakuna Ijumaa tena. Dhukuran, wawe ni wanaume, tofahamiana. Ikiwa ni wanawake hakuna Ijumaa, au wanaume wako 20, wanawake wako 30, hakuna nini mashekhe? Hakuna Ijumaa. Balighina, waliobalighi, ikiwa hawajabalighi hakuna Ijumaa. Tujalie walioko ni watu 30 wanaume waliobalighi, kisha 15 ni wavulana ambao hawajabalighi, hakuna nini? Ijumaa. Mustautinina, wakazi wa mji. Ina maana ikiwa hao watu 40 si wakazi wa mji, au 35 ni wakazi wa mji, waliobakia watano si wakazi wa mji, vile vile hakuna nini? Hakuna Ijumaa. Maneno yale kama neno.
Sharti hao jamaa wawe kwanza ni watu 40, kisha wawe ni wanaume, wawe ni waungwana, wawe wamebalighi, wawe ni wakazi wa mji. Tumefahamiana? Sasa hapa kuna kigawanyo ambacho hugawanywa na baadhi ya ulama. Tumewataja hapa, tumesema watu 40 waungwana. Je, mtu kama si muungwana, kama ni mtumwa, hafai kuswali Ijumaa? Yuwafaa, lakini wahesabiwa ni wale wa kuongeza hesabu. Tumesema mwanamume, je, mwanamke akija akiswali Ijumaa, Ijumaa haiswihi? Yaswihi, lakini tunasema ni wale wa kuongeza nini? Hesabu. Waliobalighi, watoto wadogo kaja akaswali Ijumaa, Ijumaa yao haiswihi, itaswihi, lakini wameongeza hesabu. Tukisema kuongeza hesabu tumaanisha kwanza 40 ishakamilika, wao wameongeza tu ile nini? Hesabu. Mustautinina, mkazi wa mji. Je, msafiri kama kuswali swala ya Ijumaa haiswihi Ijumaa yake? Itaswihi, lakini naye pia kazi yake nini? Ya kuongeza hesabu. Naeleweka maneno? Kwa hivyo katika Ijumaa tunaweza tukawagawanya watu katika Ijumaa vigawanyo sita. Ile swala ya Ijumaa tunayoiswali, tutaiswali leo Ijumaa, Jumatano leo. Ile swala ya Ijumaa tutakayoiswali kesho kutwa, twaweza tukawagawanya hawa watu wanaokuja kuswali Ijumaa, tukawagawanya vigawanyo vingapi? Sita. Kigawanyo cha kwanza, katika wale wanaokuswali kuja kuswali Ijumaa hapa au msikiti wowote, kuna watu ambao Ijumaa ni lazima aiswali. Sawa, ni lazima ile Ijumaa ya mlazimu na yafungamana na yeye, na akiswihi swala itaswihi, na akiswali swala itaswihi. Narejelea, mtu wa kwanza ni yule ambaye Ijumaa ya mlazimu yafungamana na yeye, na akiswali Ijumaa itaswihi kwake. Huyu ni mtu wa kwanza. Ni nani huyu? Ni yule mtu ambaye amekamilisha masharti, ni mwanamume, amebalighi, ni muungwana, ni mustautin, kila kitu kimekamilika. Huyu twasema Ijumaa ya mlazimu, yafungamana na yeye, na akiiswali Ijumaa kwake itafanya nini? Itaswihi. Ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ambaye tutakuja kuswali na yeye Ijumaa ni mtu ambaye Ijumaa kwake si lazima, lakini yafungamana na yeye. Ijumaa kwake si lazima, lakini yafungamana na yeye, na akija akiiswali Ijumaa, Ijumaa itaswihi kwake, lakini si lazima, isipokuwa mwenyewe akija akiamua acha nikaswali Ijumaa itaswihi. Mtu mwenyewe mtumwa si lazima kuswali Ijumaa, lakini akija akiamua kuswali Ijumaa itaswihi. Msafiri, mtu yasafiri shughuli zake akapita hapa akaona kwa swali ya Ijumaa, mwenyewe akaweka gari yake akaja akaswali Ijumaa, kisha Ijumaa kwake si lazima, lakini akiamua kuswali Ijumaa itaswihi kwake. Mtumwa, tushamtaja mtumwa. Mtumwa ni vile vile sawasawa. Mtoto mdogo ambaye hajabalighi, Ijumaa si lazima kwake, lakini akija kama kuswali swala itaswihi. Na mtu mwingine ni mwanamke. Mwanamke, tufahamiana. Mtu mwingine ni yule ambaye hakusikia muadhini, hakusikia nidaa. Tufahamiana, yeye mwenyewe yuko na shughuli zake, hakusikia nidaa, lakini alipopita akaona watu waswali Ijumaa, mwenyewe akaamua ingia afanye nini? Aswali Ijumaa. Huyu ilikuwa si lazima, kwa sababu ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati, na hii idha nudiya yeye hakuisikia ile nidaa ya Ijumaa, ilikuwa si, lakini maadamu ameamua kuja kuswali, swala kwake itaswihi. Kwa hiyo mtu wa pili tumesema nani? Ni yule ambaye Ijumaa haimlazimu, lakini akiamua kuswali Ijumaa itaswihi. Mtu wa kwanza tumesema nani? Ni yule ambaye kwamba Ijumaa yamlazimu, yafungamana na yeye, na akiswali swala yake itaswihi. Mtu wa tatu Ni yule ambaye kwamba Ijumaa si lazima kwake. Ijumaa kwake si lazima. Ijumaa yafungamana na yeye, na akiswali swala ya Ijumaa kwake itaswihi. Ni yule ambaye kwamba ana udhuru, mfano mtu ni mgonjwa. Kwa mfano mtu ni mgonjwa. Mtu mwingine ni yule ambaye kwamba Ijumaa yamlazimu lakini akiswali haiswihi. Mtu mwingine yule ambaye Ijumaa yamlazimu lakini akiswali Ijumaa kama ile haiswihi wala haifungamani na yeye, na yeye ni yule murtadi, mtu ambaye kwamba alikuwa ni Muislamu akaacha Uislamu. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Ukizungumza masala ya kurtadi, muombe Mwenyezi Mungu akulinde. Hiyo ndio sunna ya ulama. Sunna ya ulama kwenye vitabu vya fiqh ukisoma, wakizungumza babul murtadi, chini huandika a'adhana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atulinde na kurtadi, au a'adhana Allahu minha, kwa sababu ni kitu kibaya sana uwe Muislamu kisha baadaye uache Uislamu uende kwenye dini nyingine. Tumesema mtu ambaye kwamba ameritadi, kwake yeye Ijumaa yamlazimu, lakini akiswali Ijumaa haiswihi. Mtu mwingine ni yule ambaye kwamba Ijumaa yamlazimu, yaswihi kwake, lakini haifungamani na yeye. Huyu ni yule ambaye kwamba ni muqim ghairu almustawtin, ni mtu mahali yuko lakini yeye si mkazi wa pale. Nimekuja mahali nitaketi kama miezi 6, nimekuwa na mahali nitaketi kama miezi mingapi? 6, na shughuli zangu nashughulika nazo. Huyu si mustawtin, lakini nani? Ni muqim. Kwa hivyo Ijumaa kwake yeye yamlazimu na yasihi kwake yeye, lakini la tanaqidu bihi. Na mtu wa mwisho ni yule ambaye kwamba si lazima kuswali Ijumaa, haifungamani na yeye, haiswihi akiswali, na huyu naye ni yule ambaye ana wazimu na mfano mwenye wazimu. Ala kulli hal, turudi katika darasa yetu. Tumesema miongoni mwa sharti za Ijumaa ni iswaliwe na watu 40, waungwana tena hao 40 wawe ni wanaume wamebalighi na wawe ni wakazi wa mji, ni mustautinin. Mustautin ni yule mtu ambaye pale mahali amepafanya ni watan. Mustautin ni yule ambaye pale mahali amepafanya nini? Ni watan. Kuna tofauti ya mustautin na kuna tofauti ya muqim. Kuna tofauti ya mustautin na muqim. Mustautin, tupige mfano hapa tulipo sisi kwenye darasa yetu. Mustautin ni kama mimi hapa Mombasa ni mustautin, kwa sababu mimi Mombasa ndiyo nimeufanya ni mji wangu, makazi yangu. Nizunguke nitakakozunguka, makazi yangu ni wapi? Mombasa. Mimi Mombasa naitwa ni mustautin. Sheikh Jamali yule Mombasa yuitwa nani? Ni mustautin. Muqim kwa hapa tulipo ni kama nyinyi. Nyinyi ni muqimina, mumekuja Mombasa kwa muda maalumu. Mumekuja Mombasa kuna kitu cha washughulisha, kikimalizika hamukai Mombasa. Wa Kisumu atakwenda Kisumu, wa Busia atakwenda Busia, wa Eldoret atakwenda Eldoret, wa Tana River naeleweka. Sasa nyinyi hamuhesabiwi kwamba nani ni mustautinina, mwahesabiwa kuwa ni muqimina. Ili muwe mustautinina ni mpaka samuamue Mombasa ndiyo makazi yenu. Mimi kwa Mombasa si kwa sababu tu nimekuja nasoma, mimi nimeamua maisha yangu sasa ni hapa. Sinaeleweka? Yule Ali Siddiq yule Mombasa yeye ni muqim, kwa sababu familia yake maisha yao yako wapi? Hapa. Tufahamiana? Hawa watu wa Kisumu Dallas wako hapo kwa dharura ya kusoma, alisa kadhalika. Hawa hapo watakuwa wao ni nani? Muqimin. Imefahamika na hiyo nayo. Sharti ya tano, wa alla tasbiqaha, na wala isitangulie, wala tuqarinaha, wala kukutana nayo jumuatun, ijumaa nyingine, fi dhalika albaladi, katika mji huo. Wa alla tasbiqaha, na wala isitangulie, au wala tuqarinaha, wala isikutane nayo jumuatun, ijumaa nyingine, fi dhalika albaladi, katika mji huo. Ijumaa Kwenye mji huwa ni moja. Ijumaa kwenye mji huwa ni moja, hakuswaliwi Ijumaa mbili kwenye mji mmoja. Na ikitokea kwenye mji mmoja kumeswaliwa Ijumaa mbili, Ijumaa inayoswihi ni ile iliyotangulia, ile iliyochelewa wataswalia dhuhuri. Tufahamiana mashekhe? Isitanguliwe na Ijumaa wala isikutane nayo. Zimekutana zote mbili, watu hapa waswali Ijumaa na hapa watu waswali Ijumaa, wakafunga takbira pamoja, wakapiga salamu pamoja, wataswalia dhuhuri kwa sababu zimekutana. Mmoja akimtangulia mwenzake, yule ambaye ametanguliwa ataswalia dhuhuri. Zikikutana wote wataswali nini? Adhuhuri, kwa sababu Ijumaa nini? Ni moja. Hadhuri ya shabab. Naam. Sasa swali, mbona siku hizi Ijumaa ni nyingi? Swalihina tuna Ijumaa, Tauba tuna Ijumaa, Masjidi Amani kuna Ijumaa, ukiingia ndani kuna Umar ibn al-Khattab kuna Ijumaa, sijui ukienda kuna Ijumaa, ukienda hivi kuna Masjidi Nur kuna Ijumaa, ukienda hivi sijui kuna msikiti gani, si ndio hivyo? Mbona Ijumaa ni nyingi? Haya ni mambo yameruhusiwa na wanazuoni, na mwanzo wa kufanyika haya mambo yalifanyika Baghdad. Mwanzo wa Ijumaa kuanza kuregeleka regeleka ilifanyika Baghdad, kulipoonekana kwamba Baghdad mji umekuwa, watu wamekuwa wengi kwa namna ambao sasa watu hawatoshi tena msikiti mmoja, kukaanzishwa Ijumaa mutaadida, na wanazuoni wakaruhusu kwamba ikiwa sehemu ni kubwa na kwapatikana kwa kila msikiti hao watu 40, basi Ijumaa itakuwa ni nyingi sehemu kama zile. Sehemu ambayo kwamba watu ni kijiji kimoja Ijumaa. Kwa mfano kama Mambrui tulikosoma, katika miaka yote tuliokaa Mambrui Ijumaa ni moja, Masjidul Jami peke yake. Na mpaka leo nafikiri ingawa kuna msikiti wa Kiwahabi nafikiri wapo swali Ijumaa, lakini tukisoma ilikuwa Ijumaa ni Masjidul Jami, mji mzima Ijumaa ni moja. Tufahamiana? Basi wa alla tasbiqaha, wala isitangulie, wala tuqarinaha, na wala kukutana nayo, jumuatun, Ijumaa nyingine, fi dhalika albaladi, katika mji huo. Ya mwisho, wa an yataqaddamaha khutbatani, na hii Ijumaa itanguliwe na khutba mbili. Na huwa mwaona hizo khutba mbili ni zile zinazotolewa kwa Kiarabu kama itakavyokuja huko mbele. Hizo khutba mbili si zile za Kiswahili. Unaelewa mashekhe? Hizo khutba mbili ni zile zinatolewa kwa nini? Kwa Kiarabu, sio zile zinatolewa kwa nini? Kwa Kiswahili. Kuna mjadala mkubwa hivi sasa na kuna ikhtilafu kubwa kama tutakavyokuja kuizungumza kuhusu khutba ya Ijumaa kutolewa kwa Kiswahili, yaswihi au haiswihi. Inshallah itafika wakati wake. Lakini kwa ufupi, miongoni mwa sharti ni kabla ya swala mtu atoe khutba mbili, baada ya khutba mbili ndio Ijumaa iswaliwe. Zimeeleweka hizi? Naam. Someni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul jum'ati, sharti za kusihi Ijumaa, sittatun ni sita. An takuna kulluha, na iwe swala yote, fi waqti dhuhri, katika wakati wa dhuhuri. Wa an tuqama, na isimamishwe, fi khiltati albaladi, katika ramani ya mji. Wa an tusalla, na iswaliwe, jamaatan, aliyakuwa ni jamaa. Wa an yakuna, na wawe 40, watu 40, ahraran, waungwana, dhukuran, wanaume, balighina, waliobaleghe, mustawtinina, wakazi wa mji. Wa an la tasbiqaha, na wala isitangulie, wala tuqarinaha, na isikutane nayo, jumaatun, juma nyingine, fi tilka albaladi, katika mji huo. Wa an tataqaddamaha, na itanguliwe khutbatani.
Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.